Maendeleo ya miaka miwili ya Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Je, akipata miaka 60? Ndani ya Burkina Faso, kwa miaka miwili ya Ibrahim Traore, pato la taifa la Burkina Faso lilikuwa kutoka takriban dola 18.8 bilioni hadi bilioni 22.1 dola za Kimarekani. Amekataa mikopo kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF na Benki ya Dunia. Alisema Afrika haihitaji Benki ya Dunia, IMF, Ulaya au Amerika. Miaka miwili alipunguza mishahara ya mawaziri na wabunge kwa asilimia 30 na kuongeza mishahara ya watumishi wa umma kwa asilimia 50. Na alilipa madeni ya ndani ya Burkina Faso. Miaka miwili ya mwamba Ibrahim Traore alianzisha viwanda viwili vya kusindika nyanya, cha kwanza kabisa nchini Burkina Faso. Mnamo 2023 alizindua mgodi wa kisasa wa dhahabu ili kuimarisha uwezo wa uchakataji wa ndani, na alisimamisha usafirishaji wa dhahabu ya Burkina Faso ambayo haijasafishwa hadi Ulaya. Alijenga kiwanda cha pili cha kusindika pamba cha Burkina Faso. Hapo awali nchi ilikuwa na moja tu. Amefungua kituo cha kitaifa cha usaidizi cha kwanza kabisa cha usindikaji wa pamba wa kisasa ili kuwasaidia wakulima wa ndani wa pamba. Amepiga marufuku uvaaji wa wigi na gauni za kisheria za Uingereza katika mahakama za mitaa na kuanzisha mavazi ya kitamaduni ya Burkinabe. Mwamba alitanguliza kilimo kwa kusambaza zaidi ya matrekta 400, tila 239, pampu 710 na pikipiki 714 ili kuongeza uzalishaji na kusaidia wadau wa vijijini. Mwamba hajaishia hapo, alitoa upatikanaji wa mbegu bora na pembejeo nyingine za kilimo ili kuongeza pato la kilimo. Vile vile uzalishaji wa nyanya nchini Burkina Faso umeongezeka kutoka tani 315,000 mwaka wa 2022 hadi tani 360,000 mwaka wa 2024. Uzalishaji wa mtama ulipanda kutoka tani 907,000 mwaka wa 2022 hadi tani milioni 1.1 mwaka wa 2024. Uzalishaji wa mchele umeongezeka kutoka tani 280,000 mwaka wa 2022 hadi tani 326,000 mwaka wa 2024. Mwamba alipiga marufuku operesheni za kijeshi za Ufaransa nchini Burkina Faso. Alipiga marufuku vyombo vya habari vya Ufaransa nchini Burkina Faso. Aliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa kutoka Burkina Faso. Na serikali yake inajenga barabara mpya, kupanua zilizopo na kuboresha barabara za changarawe kuwa za lami. Anajenga uwanja mpya wa ndege, uwanja wa ndege wa Ouagadougou Donsin, unaotarajiwa kukamilika mwaka wa 2025. Huyu ni mwamba wa Burkina Faso. Nikwambie, Burkina Faso ni nchi ya Sahel yenye mapato ya chini na rasilimali ndogo za asili. Uchumi wake unategemea kilimo na madini, hasa uzalishaji wa dhahabu. Zaidi ya asilimia 40 ya wakazi wake wanaishi chini ya mstari wa umaskini wa kitaifa. Ripoti 2023-24 ya kielelezo cha maendeleo ya binadamu ya mpango wa maendeleo wa Umoja Mataifa UNDP inaiweka Burkina Faso katika nafasi ya 185 kati ya nchi 193. Baada ya mapinduzi ya Septemba 30, 2022 ambayo yalimuondoa Luteni Kanali Paul Henri Damiba, Kapteni Ibrahim Traore aliapishwa kama rais mpya wa mpito mnamo Oktoba 21, 2022. Mkataba wa mpito ulirekebishwa na kupitishwa mnamo Mei 25, 2024 na kuongezwa kwa kipindi cha miaka mitano tarehe 2 Julai 2024. Tangu 2015 Burkina Faso imekuwa ikilengwa na mashambulizi ya kigaidi na kusababisha watu kuhama makazi yao. Ingawa nchi ilikuwa na wakimbizi wa ndani wasiopungua 50,000, lakini inaelezwa kwamba Mwamba Traore ameanza kupambana na makundi hayo. Septemba 16, 2023, Burkina Faso, Mali na Niger ziliunda muungano wa nchi za Sahel ili kuunganisha juhudi zao dhidi ya ugaidi kupitia usanifu wa pamoja wa ulinzi. Zaidi ya hayo, nchi hizi ziliamua kujiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi mnamo Januari 28, 2024 kwa sababu ya kukosa kuungwa mkono katika vita vyao dhidi ya ugaidi. Ukuaji wa pato la taifa umeongezeka Kwa robo ya kwanza ya mwaka 2024 kwa taifa la Burkina Faso, na unatarajiwa kuongezeka zaidi kwa mwaka 2025 kutoka asilimia 3.7 2024. Sekta ya kilimo inatarajiwa kukua zaidi ya wastani, hasa katika mazao ya nafaka. Sekta ya viwanda inakadiriwa kuimarika, lakini ukosefu wa usalama unaendelea kutatiza uchimbaji madini. Huduma zinatarajiwa kubaki imara zikiendeshwa na utawala wa umma, biashara na huduma za ukarabati. Matumizi ya uwekezaji wa kibinafsi ndani ya taifa hilo ambao unaendelezwa na Mwamba Traore unasaidia taifa hilo kuchochea ukuaji, wakati mauzo ya nje pia yanashuka. Sasa kufuatia hayo, nikupe update kwamba Rais Ibrahim Traore amezindua rasmi kituo kipya cha kusindika nyanya huko Pognongo iliyoko katika idara yao huko. Kiwanda hicho kimepewa jina la Sofato, kinawakilisha uwekezaji mkubwa wa jumla dola za Marekani milioni 8.9 unaofadhiliwa na chama cha ushirika chenye bodi ya ukurugenzi ya The Building the Future. Kiwanda hicho kipya kina uwezo wa kusindika tani 5 za nyanya kwa saa ili kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na nyanya. Na nikwambie, kituo hicho kinatarajia kuleta mauzo ya dola za Marekani milioni 11.2 ndani ya mwaka wake wa kwanza wa kazi. Kiwanda hicho kimeanza kuuza bidhaa zake Januari 2025. Na kituo hicho ni sehemu ya juhudi pana zaidi za kuimarisha uwezo wa usindikaji wa nyanya wa Burkina Faso na kupunguza utegemezi wa nchi kwenye kuweka nyanya kutoka nje. Mwamba anapambana na taifa lake. Vipi kwako mambo yanakwenda? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Asante.